Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imetenga shilingi bilioni 15 kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa vijana zaidi ya 2500 ili kuwajengea uwezo waweze kushiriki kama nguvu kazi kwenye viwanda vinavyotarajiwa kujengwa nchini. Akizungumza jijini Dar es Salaam kwenye sherehe za utoaji wa tuzo ya mwajiri bora wa mwaka 2016 zilizoandaliwa na Chama cha Waajiri Tanzania, Waziri Mkuu amesema serikali imeanza kujielekeza katika kutoa mafunzo kwenye sekta za kipaumbele kwa kuzingatia mpango wa taifa wa maendeleo kama kilimo, biashara, mafuta, gesi, utalii, usafirishaji, ushonaji na bidhaa za ngozi. Amesema jitihada zinaendelea kwenye maeneo mengine ili waajiri wawe na wigo mpana wa kuwapata wafanyakazi wenye stadi stahiki, kwa kuwa serikali inatambua umuhimu wao kuwa nguvu kazi yenye ujuzi na umahiri mkubwa kwa lengo la kuongeza tija. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu alizungumzia changamoto inayolalamikiwa na waajiri ya uwepo wa tozo mbalimbali zinazotolewa na mamlaka tofauti za serikali kwa huduma ile ile, kuwa wanaitambua na tayari mchakato wa kuainisha sheria zote zinazoonekana kukwamisha uwekezaji pamoja na mazingira ya biashara nchini.
Waajiri, sasa nafasi kwenu kueleza mahitaji yenu. Mngependa watumishi wenu tuwape mafunzo ya aina gani? Na huu ni wakati mzuri kwenu Disemba hii mpaka Januari kueleza nia ya kuwapeleka vijana wenu kwenye mafunzo hayo, na mngependa kuimarisha sekta gani kwenye kiwanda chako au sehemu yako ya ajira, ili sasa waziri wa nchi kwa kumtumia naibu waziri aweze kufanya uratibu na Januari hao waajiriwa wote waende wakapate zile kozi.